Wewe ni Mungu mkuu, Mungu mwaminifu. Ni kweli wewe ni mtakatifu, wewe ni Alfa na Omega. Unastahili kuabudiwa, kusujudiwa na kupewa sifa, maana unastahili. Mbingu na dunia zimejaa utukufu wako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ni saa nyingine tena, e Bwana, ni muda ambao tunaenda kujifunza neno lako takatifu ambalo umelikusudia tujifunze katika ibada hii. Roho Mtakatifu, wewe uliye mwalimu na kiongozi wa ibada hii, Roho Mtakatifu, karibu ndani yako, ukalifundishe kanisa lako kupitia mimi, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na kusudi lako e Bwana likatimie kabisa sasa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. E mbingu ukawe upande wetu, e nchi ukawe upande wetu, wote tumepewa kulitimiza kusudi la Bwana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Naomba tupate nafasi ya kukaa. Bwana Yesu, haleluya. Tunamshukuru Mungu tena kwa ajili ya nafasi nyingine ambayo ametupa Jumapili ya leo ya tarehe 8 mwezi wa 12 mwaka ni 2024, zikiwa zimebakia siku chache sana kuweza kumaliza mwaka 2024. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wale tuliokuwa pamoja kuanzia siku ya Ijumaa, tulikuwa na somo ambalo linasema ya kwamba gundua chanzo cha tatizo ili upone. Na jana tukaendelea na kipengele kingine, lakini leo tunaenda kujifunza somo ambalo lina utofauti kidogo na somo ambalo tulianza nalo siku ya Ijumaa. Jioni ndipo tutaendelea na somo kama tuliokuwa nalo siku ya Ijumaa jana, na leo jioni tutamalizia somo letu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo karibuni sana jioni, usipange kukosa. Maandiko yanatuambia kwamba utukufu wa mwisho unakuwa mkubwa kuliko utukufu wa kwanza. Kwa hiyo jioni ya leo itakuwa na utukufu mkubwa zaidi kuliko juzi na kuliko jana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jioni ujiandae kuja kupokea kutoka kwa Bwana, na tutakuwa na maombi ambayo yatakuwa ni marefu kidogo tofauti na siku ya jana na juzi. Sema amen. Haleluya. Somo ambalo Mungu ametupa kwenye ibada ya leo inaitwa sadaka iliyo bora. Somo ambalo Mungu ametupa linasema sadaka iliyo bora. Sadaka iliyo bora ndiyo somo ambalo Mungu ametupa tunajifunza sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Na lengo la somo hili ni kutaka kujua sadaka iliyo bora ni sadaka ya namna gani. Sadaka iliyo bora ni sadaka ya namna gani? Ndiyo lengo la somo ambalo Mungu ametupa asubuhi ya leo. Sadaka iliyo bora ni sadaka ya namna gani? Kwa sababu sio kila sadaka ni sadaka iliyo bora. Unaweza ukaachilia sadaka kwenye madhabahu ya Bwana, ni kweli ni sadaka, lakini ikawa sio sadaka iliyo bora. Manake tunachotaka kukijua ni sadaka iliyo bora ni sadaka ya namna gani, na tuwe tunaachilia sadaka iliyo bora kwenye madhabahu ya Bwana ili na sisi tupate kupokea kutoka kwenye hiyo sadaka iliyo bora. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sadaka iliyo bora huwa inafungua milango ya neema na baraka kwenye maisha yako. Kwa hiyo kama sadaka iliyo bora inafungua neema na baraka kwenye maisha yetu, ni lazima tujifunze kwa habari ya sadaka iliyo bora, ili wakati tunatoa sadaka tusitoe sadaka imradi sadaka, bali tutoe sadaka iliyo bora ili tuone malango yakifunguka kwenye maisha yetu. Haleluya. Waibrania 11 mstari wa 4. Waibrania 11 mstari wa 4. Maandiko yanasema, kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki, Mungu akazishuhudia sadaka zake, na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena. Maandiko yanatuambia kwenye Waibrania 11 mstari wa 4 Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki, Mungu akazishuhudia sadaka zake. Kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena. Kwa hiyo sadaka iliyo bora tunaitofasiri kwa vitu vikuu viwili. Jambo la kwanza, sadaka iliyo bora ni sadaka ambayo cha kwanza kabisa unaitoa kwa imani. Sadaka iliyo bora ni sadaka ambayo unaitoa kwa imani, nikiwa na maana kwamba imani yako uiweke kwa Mungu, kwamba sadaka ambayo ninaitoa siitoi kwa mchungaji, sadaka ambayo ninaitoa siitoi kwa mzee wa kanisa, ni kwamba sadaka ninayoitoa ninaitoa kwa Mungu wangu. Maana yake unaamini ya kwamba sadaka yako huipeleki kwa mchungaji, unaipeleka kwa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo imani yako isiwe nje ya hapo, uamini ya kwamba hata kama inapelekwa kanisani, inafanya kazi ya kanisa, lakini kanisa ni la nani? Ni ya Bwana. Kwa hiyo sadaka yako uwe na imani ya kwamba unaipeleka kwa Mungu, usiwe na imani zingine. Kuna watu wengine wanakuwa na imani ya kwamba tunampelekea sadaka mchungaji. Kama unaamini ya kwamba unampelekea sadaka mchungaji na sio Mungu, maana yake hata kama utatoa pesa nyingi kiasi gani, hiyo ni sadaka, ila sio sadaka iliyo bora, kwa sababu imani yako ni kwamba unampelekea mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, sadaka iliyo bora ni sadaka ambayo unaitoa kwa maelekezo ya Mungu. Namaanisha hivi, sadaka iliyo bora unaitoa kutokana na maelekezo ambayo Bwana ameachilia ndani yako kwa habari ya kutoa hiyo sadaka. Kuna wakati ambao muda wa sadaka ukifika, unasikia ndani kuna sauti inakusemesha ya kwamba toa shilingi 50,000 au toa shilingi 100,000. Ile sauti unayoisikia ndani, yale ni maelekezo ambayo Bwana anaachilia ndani yako kwa habari ya kutoa hiyo sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mfano, ukimtuma mtoto dukani akanunue unga kilo 1 ili msonge ugali mle, akaleta unga robo, ni kweli ni unga, ila ni kinyume na nini? Na maelekezo. Kwa hiyo ili unga uwe kamili, lazima mtoto alete sawasawa na alivyoelekezwa. Ukimtuma sukari kilo 1 akaleta sukari nusu, ni kweli ni sukari, ila ni kinyume na maelekezo. Kwa hiyo na sadaka iliyo bora lazima Bwana aachilie maelekezo ndani yako, na wewe ufanye sawasawa na Bwana alivyokuelekeza. Ukifanya sawasawa na Bwana alivyokuelekeza, hiyo sadaka itahesabika kuwa ni sadaka iliyo bora. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kitabu cha Waebrania hichi maandiko yanatuambia kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora. Kwa maana nyingine unaweza kusema alimtolea Mungu sadaka iliyo bora kuliko nani? Kaini. Kwa hiyo Kaini alitoa sadaka, ila sio sadaka iliyo bora, lakini Habili akatoa sadaka iliyo bora, na maandiko yanasema Mungu akamshuhudia ya kuwa ana haki. Kwa hiyo sadaka iliyo bora ukiachilia kwenye madhabahu ya Bwana, cha kwanza kabisa inakuhesabia haki kwenye madhabahu ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pale mwisho panasema ijapokuwa amekufa angali akinena. Maana yake dhabihu iliyo bora ukiachilia kwenye madhabahu ya Bwana, hata kama wewe utakuwa umeshakufa, ila sadaka yako itakuwa ikinena kwa watoto wako, itanena kwa wajukuu zako, itanena kwa uzao wako. Ijapokuwa wewe umekufa, ila sadaka yako maadamu ni bora, ingali ikinena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Kuna watu wapo kwenye kanisa hili sasa hivi, lakini hawajui hili kanisa lilijengwaje, na mimi nikiwemo. Na kuna wengine walishafariki, hatunao tena duniani, ila sadaka walioiachia mpaka leo ingali ifanyeje? Ikinena. Leo tupo kwenye kanisa, hatujui aliyejenga ni nani, lakini ubora wa sadaka zao mpaka leo sisi tunalitukuza jina la Bwana kwenye hii madhabahu. Na mimi nimekuja kwenye hii madhabahu, sijui aliyejenga ni nani, ila jina la Bwana linaendelea kutukuzwa kwenye hii madhabahu. Maana yake hata kama walikufa, ila dhabihu zao zingali zikinena kwenye hii madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine ni kwamba mwagizaji wa sadaka ni Mungu, mpokeaji wa sadaka ni Mungu, na mtumiaji wa sadaka ni Mungu.
Anayeachilia msukumo ndani yako wa kuachilia sadaka kwenye madhabahu ni Mungu. Na ndio maana haushikiwi bunduki na polisi wala na mtu mwingine yeyote, unaileta mwenyewe kwa hiari, kwa sababu si mwanadamu aliyekuagiza, bali ni Mungu aliyekuagiza. Unapoileta sadaka yako kwenye madhabahu, anaipokea sio mchungaji, anayepokea ni Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akishapokea, Mungu huyo huyo ndiye anayetumia hiyo sadaka. Ndio maana sadaka ambazo tunazileta kwenye madhabahu ya Bwana hazifanyi kazi nyingine, zinafanya kazi sawasawa na Bwana anavyotaka zitumike. Kwa hiyo mwagizaji ni Mungu, mpokeaji ni Mungu na mtumiaji ni Mungu. Lakini wewe cha kufanya, sikia Bwana nini anasema na wewe kwa habari ya kuachilia sadaka kwenye madhabahu yake. Usimsikilize mwanadamu, msikilize Bwana nini anasema na wewe. Ukimsikiliza Bwana vile anavyosema na wewe na ukafanya sawasawa na Bwana alivyokusemesha, maana yake nini? Sadaka yako itakuwa sadaka iliyo bora. Hata kama utakuwa umekufa, sadaka yako itakuwa ikinena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kuna vitu viwili tu, kuna agizo, kuna maelekezo. Agizo ni la jumla, maelekezo ni ya binafsi. Kwa mfano, muda mchache uliopita wamama wamekuja kusimamia kuchangisha fedha kwa ajili ya sikukuu ya watoto. Bwana Yesu asifiwe sana.
Agizo limekuwa ni la sisi wote, lakini maelekezo yamekuwa kwa mtu mmoja mmoja. Ndio maana kuna baadhi wametoa 50,000, kuna baadhi wametoa 10,000, kuna baadhi wametoa 5,000. Ila tangazo ni la kwetu sisi, ila maelekezo ni binafsi. Habili na Kaini, Mungu aliachilia agizo ndani yao la utoaji wa sadaka, ila maelekezo yalikuwa ni ya binafsi. Habili alisikia sauti ya Mungu kwamba achilie sadaka aina fulani. Alipoachilia ile sadaka, sadaka yake ikawa sadaka iliyo bora. Lakini Kaini alitia agizo akakosea maelekezo, sadaka yake haikuhesabika kuwa sadaka iliyo bora. Kwa sababu gani?
Alitia agizo akakosea maelekezo. Sasa mimi nakwambia hivi, tia agizo, tina maelekezo, utakuwa kama Habili kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Utakuwa kama Habili, lakini ukitia agizo ukakosea maelekezo,
utakuwa kama Kaini.
Utamkasirikia ndugu yako utakavyoona anabarikiwa, utamkasirikia jirani yako utakavyoona anainuliwa. Kumbe yeye siri ya mafanikio yako ni kwa sababu gani? Ametia agizo, ametii maelekezo, akaachilia sadaka iliyo bora kwenye madhabahu ya Bwana, na Bwana akaitakabali, akamhesabia haki, Bwana akambariki. Wana baki na mchukia, kumbe ni neema za Bwana zimembariki kutokana alivyoachilia sadaka iliyo bora.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamjua wote Ibrahim. Ibrahim wote tunamfahamu Ibrahim.
Kwenye kile kitabu cha Mwanzo 22 maandiko yanasema, ikawa baada ya mambo hayo yote Mungu alimjaribu Ibrahim.
Sema alimjaribu, maana yake nini? Alimpima. Alipompima akamwambia, nitolee mwanao wa pekee Isaka. Na yule mtoto alikuwa ni wa pekee kwa sababu gani? Alimpata yule mtoto wakati wa uzeeni. Kwa nini Mungu alimchagua nani? Isaka. Ni kwa sababu gani? Mungu aliachilia maelekezo ndani ya Ibrahim kwamba ni kweli una watoto wawili, ila anamtaka nani? Isaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu alikuwa anampima. Kwa hiyo wakati mwingine kipimo cha kukupima wewe ya kwamba uko sawasawa na Mungu ni kwenye utoaji.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Najua kuna wengine wanakasirika kwamba tunawaambia tu mtoe hela. Wewe kama hutaki kutoa, acha. Watakapobarikiwa wengine usiwakasirikie kama Kaini alivyomkasirikia ndugu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa sababu utakapotoa utabarikiwa, faida ni kwako. Utakapotoa usibarikiwe, hasara ni kwako. Kwa sababu hatuoni Kaini akirudishiwa sadaka yake. Sadaka yako ukileta ambayo si sadaka iliyo bora itapokelewa na itafanya kazi, lakini mwenye hasara sio Mungu, mwenye hasara ni wewe. Aliyepata hasara ni Kaini na sio Mungu. Ibrahim akatii agizo, akatii na maelekezo ambayo Bwana amesema na yeye. Baada ya kutii agizo, akatii na maelekezo. Ukisoma ile Mwanzo 22 pale mwishoni mstari wa 15, maandiko yanasema hivi: kwa sababu hukunizuilia mwanao mwana wako wa pekee katika kukubariki, nitakubariki; katika kuzidisha uzao wako, nitazidisha uzao wako kama nyota za mbinguni, nitazidisha uzao wako kama mchanga wa bahari, na adui yote atakayesimama mimi nitapigana upande wako. Akamwambia hivi, utamiliki malango ya adui zako. Hayo ni matokeo ya kutii agizo na maelekezo.
Sasa watu wengi sana wanapenda huku mwisho kwamba utabarikiwa, utainuliwa kama nyota za mbinguni, utakuwa tajiri
na mambo mengine kama hayo, lakini hawataki kuzingatia huku mwanzo. Maandiko yanasemaje? Mungu alimjaribu Ibrahim, inamaanisha na wewe unaweza ukajaribiwa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Ibrahim baada ya kuachilia ile sadaka yake, Mungu akaiangalia akagundua hii ni sadaka iliyo bora, akamtuma malaika akamwambia Ibrahim. Yule malaika anasema, akamwita Ibrahim, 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 usimnyoshee mwanao kisu, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Bwana.
Kwa hiyo kipimo cha kukupima ya kwamba unamcha Mungu si kitu kingine, ni kumtolea Mungu kwa uaminifu kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie kitabu kile cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ile ya 5. Tuangalie habari za wale watu wawili, Anania na Safira.
Anania na Safira. Lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe aliuza mali akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake. Mkewe naye akijua haya akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako, na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa thamani yake haikuwa katika uwezo wako? Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako? Hukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu. Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa. Hofu nyingi ikawapata watu wote walioyasikia haya. Vijana wakaondoka wakamtia katika sanda, wakamchukua nje wakamzika. Hata muda wa saa 3 baadaye mkewe akaingia, hana habari hayo yaliyotokea. Petro akamjibu, niambie, mlikiuza kiwanja kwa thamani hiyo? Akasema ndiyo. Roho wa Bwana angalia Miguu ya waliomzika mumeo ipo mlangoni, nao watakuchukua nje wewe. Mara akaanguka miguuni pake akafa. Bwana Yesu asifiwe. Halafu wale vijana wakamchukua wakaenda kumzika. Huu ulikuwa ni wakati wa uamsho, wakati injili inahubiriwa sawa sawa. Sasa Bwana akaachilia agizo ndani ya Anania na Safira kwamba wakauze uwanja, na baada ya kuuza uwanja ile fedha yote wailete kanisani, waitoe sadaka. Sasa wao wakaenda kuuza uwanja. Walipouza ule uwanja wakauza kwa fedha kubwa. Kwa sababu gani? Aliyetafuta mteja sio mwanadamu, aliyetafuta mteja ni Mungu. Na ndiyo maana ukileta tikiti maji kanisani uliolinunua shilingi 1000 pale Nazareti, tunaweza tukalipiga mnada hapa tukaliuza 100,000. Kwa sababu gani? Si mwanadamu anayefanya mnada, ni Mungu mwenyewe anaingilia kati. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ule uwanja ukauzwa kwa fedha kubwa, tamaa ikaingia ndani yao, wakakata kiasi cha fedha. Walipokata wakaficha. Sasa mume wake akatangulia na fedha kwanza kanisani. Petro anamuuliza, je, mliuza uwanja kwa thamani hiyo? Anasema ndiyo. Aliposema ndiyo, akamwambia hivi, haujamdanganya mwanadamu bali Mungu. Inamaanisha unapoachilia sadaka kwenye madhabahu ya Bwana, sadaka ambayo sio sadaka iliyo bora, ambayo ni kinyume na maelekezo ambayo Bwana aliachilia ndani yako, hujamdanganya mchungaji, ila nani? Mungu. Na Mungu anajua kabisa kwamba huyu mtu ameleta sadaka, ila niliyomsemesha ni kiasi hiki, yeye katafuta chenji, kaleta kiasi hiki. Na watu wengi sana siku za weekend, Jumamosi ndio siku za kutafuta chenji, ili hizo chenji wazilete kanisani. Ukiona Mungu anaachilia msukumo ndani yako wa kuachilia kiasi fulani cha sadaka, halafu bei yake unasikia kuna sauti inakwambia ya kwamba hicho kiasi ni kikubwa, tambua ya kwamba huyo ni tai, anataka kuharibu ubora wa sadaka yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Anania na Safira walipomdanganya Mungu, Safira akafa, na aliyeanza kufa ni Anania. Anania baada ya kufa, mume wake naye, mke wake naye akaja baadaye, na baada ya muda mchache na yeye pia akafanyeje? Akafa. Kwa hiyo sadaka iliyo bora, sadaka iliyo bora ni mlango wa kuinuliwa, ila sadaka ambayo si sadaka iliyo bora ni mlango wa mauti. Haijalishi ni wewe umekufa, unaweza usife wewe, ila biashara yako ikafa. Unaweza usife wewe, ila kitu kingine kikafa. Maana yake nini? Sadaka iliyo bora inaleta baraka, ila sadaka ambayo sio bora inaleta mauti.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Siku moja nilikuwa niko Morogoro. Wakati niko pale Morogoro, ninatembea tembea Morogoro mjini, ninaangalia mazingira yakoje. Nikakutana uso kwa uso na kijana mmoja ambaye alikuwa ni mlemavu wa miguu. Alikuwa hana uwezo wa kutembea kabisa kwa aina yote.
Sasa nilipomuona tu nikasikia agizo ndani kwamba yule kijana nimpatie shilingi 1000.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Sasa niliposikia ile agizo ndani, maana yake ni Mungu kaachilia agizo. Na mimi kabla ya wakati huo nilipigia simu ndugu yangu mmoja nikamsaidia, akanitumia shilingi 30,000 kwenye simu, na mfukoni nilikuwa na shilingi 7,000 za 1,000 moja. Maana yake ni kwamba Mungu amenibariki, amenipa 30,000, ila agizo lake ndani yangu na mimi niachilie sadaka ya shilingi 1,000 kwa yule mlemavu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Ila kwa sababu wanadamu tuna mioyo migumu kumtolea Mungu, na shetani anajua ya kwamba mahali penye baraka ni kumtolea Mungu. Kwa hiyo anaachilia ugumu wa mioyo ya watu wawe wazito kumtolea Bwana. Kwa hiyo Patia akanipa cheki, nikaweka mfukoni. Kumbuka agizo la Bwana ni shilingi 1000 na sio 500. Ila kwa sababu ya ugumu wa mioyo ya binadamu mtolee Bwana. Bwana ya Mungu amenibariki shilingi 30,000 na sijakifanyia kazi yoyote, amenipa, alafu ananiambia mimi nitoe 1000 kwa yule mlemavu pale, ila moyo wangu kama mgumu, ndivyo moyo wa watu ilivyo migumu kumtolea Mungu.
Nimefika mbele kidogo, nikasikia sauti inaniambia, nimekuambia mpe 1000 yule, imekuwaje ukampa 500? Nikasema nini tena? Nikaendelea na safari zangu.
Kwa nini yule amempa shilingi 500? Lakini bado moyo wangu ukiendelea kuwa mgumu. Nikatembea tena, nikasogea mbele. Nimesogea mbele, nikasikia sauti mara ya tatu kwamba umefanya kitu gani? Halafu naona kumrudia yule wa kwanza ni mbali. Nikakutana na mwingine, nikachukua 1000 nikampa. Mungu akaniambia
Hiyo 1000 uliyompa ni ya kwako.
Maelekezo ni yule wa kule, kamtafute mpe 500 yake.
Kwa hiyo nikarudi.
Nimefika pale kwa sababu Mungu alikuwa ameshakasirika. Yule mtu sikumkuta na ni mlemavu, hana hata ile belieri baskeli ya kutembelea, hana, amekaa chini na sijui alitokaje pale. Wakati ni mlemavu hawezi kutembea. Sasa sielewi ni kitu gani kilimtoa pale na sikumkuta.
Nikasikia huzuni kubwa sana moyo. Kwa hiyo nikaanza kuomba toba kwa Bwana.
Yaani kuna wakati unakosea, unaomba toba na toba haipokelewi. Nilitembea kwa mguu kutoka Morogoro mjini mpaka kile chuo cha Sokoine kwa mguu. Yaani huku naomba toba, Mungu anisamehe, lakini mbingu hazifunguki, msamaha haupokeleki.
Mpaka nikafika nyumbani. Nimefika nyumbani pale kwa mjomba wangu, nikaendelea kuomba toba. Nikaingia chumbani,
Nikatoa godoro kitandani, nikaliweka chini, nikaomba toba, lakini bado ile toba haipokelewi.
Mpaka kunafika asubuhi, ninaenda Dar es Salaam. Nikaenda Dar,
na ile 30,000 bado ipo kwenye simu sijaitoa. Nilipofika Dar, kuna mdogo wangu
ananifuata kuzaliwa ni wa kiume, anaitwa Jacob.
Kwa hiyo nilipofika pale tukaongea, halafu nikamwambia,
aisee, ndugu yetu fulani amenitumia shilingi 30,000. Akaniambia, hongera sana, lakini naiomba hiyo pesa kwanza,
sababu kipindi hicho nilikuwa nasoma chuo Iringa. Kwa hiyo ilikuwa ni wakati wa likizo. Nimeenda Dar pale, nilipomwambia hizo habari akasema naomba hiyo pesa kwanza niizungushie kwenye biashara, halafu wakati unarudi Iringa chuoni nitakurudishia pesa yako, kwa sababu na mimi nimeenda kukaa kwake tena, naona kabisa aizungushie kidogo izae.
Nikampa namba asili, akaenda kwa wakala kutoa. Nilipompa namba asili akaondoka. Nikasikia sauti inaniambia, ile 30,000 hata kulipa kwa sababu ya kosa ulilofanya Morogoro. Bwana Yesu asifiwe. Nikajiuliza, hapana, 30,000 yangu yote kweli iende?
Na ilienda, hajawahi nilipa mpaka leo. Na simdai kwa sababu gani? Mimi ndio mwenye makosa, nilitia agizo nikakosea maelekezo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Jifunze kutia agizo na maelekezo ambayo Bwana ameachilia ndani yako, ndipo utaona baraka za Bwana kwenye maisha yako. Mimi nilitia agizo nikakosea maelekezo. Anania na Safira walitia agizo wakakosea maelekezo. Wewe jifunze kutia agizo, tii maelekezo ambayo Bwana ameachilia ndani yako. Sadaka yako itakuwa sadaka iliyo bora.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tuna Krismasi iko mbele yetu hapo, na matangazo yameshatolewa na baba mchungaji
kwamba tuachilie sadaka. Wewe msikilize Bwana nini anasema na wewe ndani yako, hata kama kuna viwango vimepangwa sawa, ila sikiliza nini Bwana anasema nini na wewe ndani. Kile Bwana atakachokisema achilia hicho hicho. Kama walikupangia 50,000, Bwana akakusemesha laki, wewe toa 100,000. Kwa sababu gani? Bwana anakusemesha 100,000, na hiyo 100,000 kwa sababu Kwa sababu ni sadaka iliyo bora, umetii agizo na maelekezo, Bwana hatakuacha wala Bwana hatanyamaza kwa ajili yako. Ibrahim anamuuliza Mungu kwamba nipateje kujua ya kwamba nitairithi nchi? Mungu akamwambia,
Niletee ndama wa miaka 3, niletee mbuzi wa miaka 3, na hua na mwananjiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na hua na nani? Na mwananjiwa.
Haimaanishi ya kwamba Ibrahim alikuwa na ndama wa miaka 3 peke yake. No. Maanake kulikuwa kuna ng'ombe wengine, mpaka anapata ndama inamaanisha na ng'ombe wakubwa, ila Mungu anamtaka ndama. Maanake Bwana ameachilia maelekezo kwamba sadaka anayoitaka ni ndama wa miaka 3 na mbuzi wa miaka 3 na huwa na mwananjiwa. Na Ibrahim akafanya sawasawa na Bwana alivyomwelekeza. Alipofanya sawasawa, Mungu akamsemesha akamwambia, uzao wako utakuwa katika nchi isiyo yake kwa muda wa miaka 400, ambao ndio wale wana wa Israeli walikuwa kule Misri. Bwana anamwambia kwa njia ya sadaka, inamaanisha sadaka iliyo bora ina macho ya kuona.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya, haleluya. Ile sadaka ya Ibrahim ambayo ni sadaka iliyo bora, alipoiachilia kwenye ile madhabahu, maandiko yanasema tai walikuwa wanakuja wanataka kuiharibu ile sadaka, lakini Ibrahim alikuwa akiwafukuza. Maana yake wale tai walikuwa wanakuja kuharibu ubora wa sadaka. Na wewe wakati wa kuachilia sadaka, kuna sauti fulani zinakuja ndani yako zinakwambia punguza kiwango cha sadaka, usikubali. Huyo ni tai anataka kuharibu ubora wa sadaka yako,
Usikubali. Kama unasikia maelekezo ndani ya kiasi fulani cha sadaka, kama unahisi kuna mtu anaweza akakuzuia, hata usimwambie. Wewe toa tu hiyo sadaka.
Wewe toa tu hiyo sadaka, kuna kitu itafungua. Kuna kitu itafungua.
Nakumbuka siku moja tulikuwa tupo kwenye kongamano la maombi. Mtumishi mmoja wa Mungu akashuhudia akasema, kuna binti mmoja anaitwa Elizabeth, anatoka Afrika ya Kusini. Mama yake alifariki, akabaki na baba yake. Na baba yake pia baada ya muda mchache akafariki. Wakati wa kwenye maandalizi
ya maziko kumzika baba yake, akasikia neno la Bwana kwamba baada ya kumzika baba yako, uza kila kitu ulicho nacho, halafu nunua gari moja inaitwa Nissan Patrol. Ukishanunua nitakwambia cha kufanya.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yule dada aliposikia ile sauti akahoji, wewe ni nani? Wewe ni nani? Akadondoka chini, akapoteza fahamu. Kama kawaida, gari kaja hospitali. Hospitali imetibiwa, akapata fahamu, akarudishwa.
Watu wengine walidhani ni kwa sababu ya maumivu ya msiba wa baba yake, lakini kumbe kuna sauti ya Bwana aliyokuwa anaisikia ndani ikimpa maelekezo fulani. Sasa baada ya muda tena ikamtokea ile sauti,
akazimia tena, akapelekwa hospitali.
Na mara ya tatu ikamtokea, halafu Bwana akajitambulisha akamwambia,
mimi ni Mungu wa baba yako, usiogope.
Kwa hiyo wakafanya msiba, wakamaliza, wakazika. Baada ya kuzika, yule binti akasema, kwa sababu ni Bwana amesema na mimi, ngoja niuze kila kitu. Yule binti akauza kila kitu, akauza mali za baba yake zote. Baada ya kuziuza, akanunua gari moja tu, lile lile aliyoambiwa la Nissan Patrol. Angeweza kununua gari lingine lolote, angeweza kununua Prado, akanunua Kuga, akanunua Hummer, akanunua nini, lakini maelekezo ni Nissan. Kwa hiyo Mungu akamwambia apite kwenye hiyo njia, akaanza kutembea na hilo gari, ameweka maji ya kutosha, ameweka chakula cha kutosha, na yuko peke yake, hakuogopa sababu gani? Bwana alikuwa pamoja na yeye.
Akaanza kudrive gari.
Amefika Tanzania, Dodoma,
shock up ya nyuma ikavunjika.
Na yale magari ni machache sana.
Mji wa Dodoma akalia, ni mji mkuu wa Tanzania lakini hauna maendeleo. Ndipo akaomba kwa ajili ya mji wa Dodoma. Na yule binti wakati anaomba, machozi yake yalidondoka kwenye ardhi. Wewe nikwambie kitu kingine, unapokuwa unaomba unalia kwenye madhabahu ya Bwana na machozi yako yanadondoka, yale machozi yanayodondoka yana sauti kwenye madhabahu ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa yule mama, yule binti akalia pale, anaiombea, anamwombea mkoa wa Dodoma. Yule binti Mungu akamletea mtu wakazungumza naye, kwa sababu hajui Kiswahili, akamletea mtu ambaye watazungumza lugha moja, akamsaidia. Ikatafutwa shoka hapo nyingine ambayo vinaendana, ikafungwa. Yule binti akaondoka, akaenda Dodoma, akaenda Arusha, akaenda Kenya, akavuka mpaka Cairo Misri. Alipofika Cairo Misri, mji mkuu wa Misri unaitwa Cairo, Bwana akamwambia, endesha gari hili, ulizia kituo cha watoto yatima kinachoitwa jina fulani. Akaulizia. Alipoulizia akaelekezwa. Alipoelekezwa akaenda. Alipofika pale, wakati bado yupo kwenye gari hajashuka, Bwana akamwambia, ili geti likifunguliwa, ingiza gari ndani ya geti, halafu paki gari, saini kitabu cha wageni, nenda airport, panda ndege, rudi South Africa, kazi yako imekwisha. Sio jambo rahisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo alipofika kwenye kile kituo, akapaki gari lake pale, akakaribishwa, akasaini kitabu, akawaambia wale watu waliokuwa pale, mimi Bwana amenituma nilete hili gari hapa. Kwa hiyo hili gari nilitafanya kazi hapa, mimi nimemaliza. Akawauliza airport iko wapi, wakamwelekeza, akafuatia taratibu zote, akapanda ndege, akarudi Afrika ya Kusini kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipofika Afrika ya Kusini, wanasheria wa baba yake walikuwa wanamtafuta. Sasa walipomwona wanamuuliza, Elizabeth, ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Anawaambia nilikuwa nimesafiri kidogo. Wanamwambia sisi tulikuwa tunakutafuta. Kwa sababu gani? Baba yako alikata bima ya maisha yako. Kwa hiyo madamu umekuja uje ofisini, bima ya baba yako ipo tayari kufanya chochote kwa mlango wa bima ya maisha yake. Wewe endelea kufanya moyo wako kuwa mgumu tu. Kuna wengine watabarikiwa, utabaki unajua hawa watu ni mafrimasoni, hawa watu wana madawa kwenye hela zao, kumbe ni Bwana anawabariki kwa sababu wanajua namna ya kuachilia sadaka iliyo bora kwenye madhabahu ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Bwana anapoachilia agizo la kuachia sadaka iliyo bora, usifanye kinyume. Tii agizo, tii maelekezo, utauona mkono wa Bwana kwenye maisha yako. Haleluya.